Hatimaye Paula ameamua kumpiga na kitu kizito Nandy, yaani amempa jibu la kiutu uzima kabisa. Nilitulia kuona kwamba huu mjadala utafikia wapi, ila mzozo unazidi kuendelea, mambo yanazidi kuwa ni mengi, nami nikaona ni vema basi nisogee hapa Marjo Media kukusogezea hili jambo, kwa sababu ni mimi ambaye nilikusogezea pia siku za hivi karibuni kukuonyesha kile ambacho amekifanya Nandy kuhusiana na mtoto wake Naya. Naya anatamba jamani. Naya sasa hivi amekuwa ni mtoto wa mitandao. Ni jambo ambalo Nandy pamoja na Billnass wameshindwa kabisa kuvumilia kutomuexpose mtoto wao hadi maisha ya nyumbani, kwa maana kwamba anapokula tayari tumeshamuona, anaposoma tayari tumeshamuona, lakini sasa hivi wameona waweze kuleta chumba chake sasa muweze kuona kwamba Naya maisha nayo yaishi ni yapi. Nikusogezea story hiyo kuona namna ambavyo Nandy ameweza kushare video kuonyesha chumba cha huyu mtoto, bonge moja la hall ikiwa limepambwa kweli kweli, waje wakamsakama Nandy na kumwambia mbona chumba umekipanga vibaya hivi? Wengine wakawa wanasema kwamba yani mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli Nandy alivyoposti hiki chumba cha mtoto wake, yani kila mmoja aliweza kucomment lake, nami nikasema jamani, mbona hili jambo linakuwa ni kubwa, nikalisogeza hapa kwenye Marjo Media ili tuweze kujadili kwa pamoja kwamba hiki chumba binafsi unakionaje? Je, ameweza kumpiku Zari? Lakini pia kwa upande mwingine hata Paula bado hatujamuona chumba cha mtoto wake kiko vipi, hatujakiona chumba cha mtoto wake Paula kiko vipi. Sasa Paula kumbe alikuwa anatusikiliza tu, na sasa hivi amekuja kumjibu Nandy kwamba usijifanye kwamba ni wewe tu mtoto wako ana chumba kwamba hata mimi pia mtoto wangu ana chumba cha kipekee kabisa, licha ya kwamba unafahamu umri wa hawa watoto, tena bora hata Naya tayari ana mwaka mmoja hivyo miaka mingapi, lakini ukija kwa upande wa mtoto huyu wa Paula ana miezi 6 tu, lakini ana chumba chake. Chumba kina AC, chumba kina mambo mengi kweli kweli, japokuwa sio mengi, ila kuna namna amekidecorate, rangi za pinki zinapendeza kweli kwenye kile chumba kwa namna alivyokifanya yeye ambavyo amekifanya hivyo. Lakini ukija kwa upande wa Naya, naye siku za hivi karibuni mara baada ya kupostiwa hiki chumba chake, watu wengi sana walifunguka. Yesu akasema kwamba mpangilio sio mzuri, chumba kimejaa mambo mengi sana, ni kama kuna makorokoro mengi ni kama kuna makorokoro mengi sana. Watu walicomment zaidi ya 2000. Sasa Nandy naye ameweza, I mean Paula naye ameweza kushare chumba cha mtoto wake anapolala mtoto wake, na comment nazo zimeweza kuwa ni nyingi, na mpaka sasa hivi watu wameanza kukompea, wameanza kulinganisha, wameanza kushindanisha kati ya chumba cha Naya cha mtoto wa Nandy na cha mtoto wa Paula, kipi ambacho ni kizuri zaidi? Sasa Paula mara baada ya kuposti hiki kupitia kwenye peji yake ya mtoto wake Amara, watu wengi sana waliweza kucomment hapa, akiwemo bibi mtu ambaye ni Kajala, aliweza kuweka maimoja ya makopa. Lakini anasema huyu mwingine alicomment akasema, haya mamidori kwa mtoto wa Kiislamu mnakosea, malaika ingii ndani. Yeye kwa upande wake ameona hivyo midoli kwenye chumba cha mtoto alafu ni wa Kiislamu, wanaona kwamba si sawa. Mwingine amecomment akasema, Nandy kaweka makorokoro, cheki chumba cha Princess Amara. Marioo yeye akakomenti hapa kuweka emoji yake. Paula naye akaweza kucomment hapa kwenye peji ya mtoto wake kwenye huu muonekano wa chumba. Wanasema viatu vya Amara kashaifikia darasa la 4. Mwingine amecomment akasema Amara ana chumba, wengine wana miaka 30 humu hawana hata sebule. Nimelia sana. Sasa ukiachana na comment za kwenye hii posti ya kutoka kwenye peji halisi kabisa yake Princess Amara, ukienda kwa upande wa peji ambayo wameishindanisha hiki chumba, hivi vyumba viwili vya Amara pamoja na Naya mtoto wa Nandy na Billnass, utaweza kuniambia kwa upande wako unapotazama hivi ni chumba gani ambacho ni kikali? Je, Nandy kwa mtoto wake Naya ama ni Paula kwa mtoto wake Amara? Watu wengi sana wameweza kucomment hapa, nami nitapita kwenye comment niweze kukusomea kile ambacho kimeandikwa. Huyu amecomment akasema, Marioo kajenga ukapanga, tuanzie hapo, kwa sababu unafahamu Nandy kule alipokuwa akiishi mara ya kwanza kabla ya kuhamia kwenye mjengo wake mpya, chumba kilikuwa cha kawaida sana, ila hii deka ambayo unaiona hapa kwenye hiki chumba cha sasa hivi ni kwenye ile nyumba mpya. Kwa hiyo ni kuna namna yani huyu mtoto ana master yake.
Ana master bedroom yake kabisa, na ndio maana unaweza kuona hapo choo. Nazungumzia chumba cha mtoto wa Nandy, unaweza kuona choo chake, ana choo chake cha ndani, unaweza kuona ni chumba kikubwa kweli kweli, yani ni master bedroom ya maana. Sasa ukija kwa upande wa Paula, wao nao wana mjengo wao ambao kwa namna moja ama nyingine tunaamini kabisa kwamba bado hawajajenga, ni wamepangisha. Kwa hiyo anauliza Marioo kajenga ukapanga, tuanzie hapo. Lakini mwingine amecomment akasema ukimaliza hao tuone cha mtoto wako pia. Mwingine amecomment akasema tatizo sisi wa Tanzania ni washamba sana. Huyo Naya ndo mwenye chumba chenye vitu vya kisasa na vya gharama. Tatizo sio mpangilio, cause Naya ni mkubwa na ameshaanza kuchezea vitu. So Naya ni European style zaidi. Yani kwa mtazamo wake yeye anaona kwamba chumba cha Naya mtoto wa Nandy ndio ni chumba ambacho kina vitu vingi sana vyenye gharama, na tatizo sio mpangilio. Achana na mpangilio, angalia kwamba vitu vyenye gharama vilivyowekwa pale. Alafu naye tayari ameshakuwa mkubwa kwa na vitu vingi sana vya kuchezea, ndio maana chumba chake kimekuwa na vitu vingi, watu wamechukulia kama ni uchafu ama makorokoro mengi. Mwingine amecomment akasema vyote vizuri, sema Amara kimepangwa vizuri sana, lakini chumba cha gharama ni cha Naya. Yaani kwamba chumba cha gharama ni cha Naya mtoto wa Nandy, lakini chumba ambacho ni cha kawaida na kimepangwa vizuri ni cha Amara. Wanasema utofauti kwamba cha Amara kimekuwa decorated na designer, while cha Naya Nandy amedecorate mwenyewe. Mwingine amecomment akasema mwanangu akiona hii ndio mwanzo wa kunichukia baba yake. Da. Mwingine akasema kwa kweli bila uongo mtoto wa Nandy ni kizuri sana. Huyu amecomment akasema Amara maana chumba chake hakina mambo mengi. Huyu mwingine amecomment akasema Amara hicho kingine kama geto la Muni. Mwingine akasema hebu tuonyesheni hivyo vyumba kwanza, tuanzie hapo. Mwingine amecomment akasema Amara kizuri na kinaakisi kuwa huyu mtoto wa kike ni very smart. Mwingine akacomment akasema Amara kisafi hakina heka heka kama mbio za mwenge. Huyu amesema kuna watu hapa hata chumba hawana, lakini nimeona comment zao. Mwingine amecomment akasema wote ni same, ila ikiwa mnasema mmoja chumba chake sio kisafi, mkumbuke ni mtoto ashakuwa mkubwa, lakini kujaribu jaribu mwingine hajafika hiyo time, hajachafua room, ikifika time yake na yeye pia atachafua. Mwingine amecomment akasema chumba cha Naya kimekaa kisome zaidi, nimekipenda. Mwingine amecomment akasema Amara smart na mchanganyiko wa rangi, nafasi, kila kitu. Mwingine amecomment akasema vyote vizuri, ila hicho chenye TV kimeshusha maxi, maana kama unaelewa makuzi ya mtoto vizuri basi huwezi mwekea TV kuzina dumaza ubongo wa mtoto. Mwingine amecomment akasema Naya mkubwa, Amara vitu vya kitoto sana, ila vyote ni vizuri. Mwingine amecomment akasema mnafananisha chumba kimejaa zawadi cha kupanga na mtoto ambaye ni chumba chake na vitu anakuwa navyo, ndio leteni hapo chumba cha Paula na cha Nandy, achaneni na hizo zawadi za 40. Yani kwamba achaneni na vyumba hivyo ambavyo vimejawa, yani vimepangwa tu na zawadi zile za 40 za bibi shower, unaelewa eh? Kwa leteni vyumba vya watu wazima tuvitathmini hapo. Vyumba ndio hivyo hapo. Wewe mtazamo wako ni upi? Amara na Naya, mtoto wa Nandy na Paula, kipi chumba chake kimekupendeza zaidi? Achilia hapo comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni